Kutoka mkoani Mara leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku 4 mkoani Mara, ambapo unakumbuka miongoni mwa shughuli ambazo amezifanya Rais Samia akiwa mkoani Mara ni kuhudhuria maadhimisho ya miaka 45 ya CCM ambayo kitaifa mwaka huu yamefanyika mkoani Mara. Sasa leo wakati akiwa anahitimisha ziara yake, Rais Samia amehutubia wakazi wa Mara na kuwaaga, na miongoni mwa shughuli ambazo amezifanya ni kuwakabidhi zawadi vijana wawili waliotembea kwa miguu kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Mara ili kuunga mkono maadhimisho ya miaka 45 ya CCM, na kusema watu hawa wameonyesha uzalendo mkubwa. Amewakabidhi zawadi ambazo zimetoka serikalini na nyingine zimetoka upande wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndugu zangu, shukrani zangu pia ziende kwa vijana niliyosema nitawasema baadaye. Vijana wangu wazalendo wawili, Shemsu Isaya na Choto Idi. Vijana hawa wametembea kwa mguu na mabegi yao yale kutoka Dar es Salaam hadi Mara kuja kuunga mkono maadhimisho ya sherehe za miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kitendo chao kile wameonesha uzalendo mkubwa mno. Uzalendo mkubwa mno. Kwa maana hiyo, taasisi zilizoko hapa, serikali lakini na Chama cha Mapinduzi, wameamua kuwazawadia. Ninaambiwa hapa, nimeletewa kikaratasi kwamba kwa upande wa serikali kuna kanga zenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vikombe viwili vyenye picha hiyo hiyo watapewa na watakabidhiwa. Lakini pamoja na hivyo kuna kalamu hizi za chama sasa. Kwa hiyo kwa serikali ni kanga na vikombe, lakini kwa chama wana kanga zao za Chama cha Mapinduzi, lakini wana vikombe ambao watawapa, wana t-shirt za chama, lakini wana kalamu za chama, notebook na kalenda ambazo pia watawazawadia. Sasa kama viko tayari, naomba visogezwe ili niwazawadie. Mwisho kabisa, ndugu zangu, niungane na wale waliohamasisha kwamba mwaka huu ni mwaka wa sensa na hatuna budi sote sote kujitokeza na kushiriki kikamilifu kuhesabiwa. Nadhani alikuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nami niseme mipango yetu serikalini tunapanga kwa kutegemea idadi ya watu tulionao ndani ya nchi. Sasa ukijificha hukuhesabiwa, ujue fungu lako katika kipindi cha miaka 10 fungu lako litakuwa hamna. Na ukipata huduma ujue unatumia huduma ya mwingine aliyejitokeza kuhesabiwa. Yeye unamnyima, unatumia wewe ambaye hukuhesabiwa na fungu lako halimo. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu wananchi, mjitokeze kwa wingi wakati wa sensa mwezi wa 8 mwaka huu, mwende mkahesabiwe. Jibuni maswali yatakayoulizwa ili tujue, kwa sababu sensa yetu hatuchukui tu idadi ya watu, lakini na makazi na aina ya makazi. Na vile vile kwa mwaka huu tunakwenda kupanga anwani za makazi. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi sana ili serikali yenu ipate taarifa zote hizi, ili tuweze kupanga mipango inayoendana na taarifa sahihi. Baada ya kusema hayo, ngoja nikabidhi zawadi kwanza alafu nitaaga.
Naam. Sasa vijana wanakwenda pale, vijana hawa wakakamavu, ili Mheshimiwa Rais aweze kuwapa zile zawadi ambazo amezitangaza. Labda upande pale juu. Binti, mpigeni makofi huyu binti Shemsi. Asante sana. Anakwenda kijana Chote Idi, anapokea pale makofi mengi sana sana sana. Ni heshima kubwa Mheshimiwa Rais anapo recognize kazi nzuri.
Mara we!
Mimi ni Bakari Chijumba kutoka mkoani Mara, mwenzangu ni Edwin TZA.